Tupokee neno la pole kutoka kwako kutokana na janga ambalo tumelipata pale Kariakoo. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ukisikia Kariakoo imepinduliwa juu chini yote kwa pamoja, labda leo niwafafanulie jambo dogo sana. Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo ambao wameshikilia ule muhimili wa kiuchumi wa soko, moja ni Wapemba, mbili ni Wachaga, tatu ni Waha kutoka Kigoma, nne ni Wakinga kutoka kule Njombe. Haya makabila machache haya ndiyo yaliyoshika ule uchumi mkubwa ule wa Kariakoo. Kwa hiyo hata yale majanga tuliyoyapata yalikuwa pia ni mategemeo yetu kwamba wale watu waliopata maafa hawatakuwa wa Dar es Salaam tu, watakuwa ni wa sehemu mbalimbali, na ndio maana miili yao imesafirishwa kwenda Mbeya, kwenda Tunduma, kwenda Pemba, kwenda wapi, kwa sababu ni soko linalobeba watu mbalimbali. Na kama ambavyo amezungumza katibu tawala wetu wa mkoa, hali iliyoko pale Mheshimiwa Rais amekwishaitolea maelekezo, na tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais. Alikuwa nje ya nchi, lakini alilazimika sasa kurudi kabla ya ratiba kuu kuisha, ili aweze kuungana wa Tanzania kuhusiana na majanga yaliyotokea pale Kariakoo. Wachache walikuwa wanajiuliza kwamba mbona sasa tunatumia muda mrefu sana. Ni kwa sababu jengo lile lilikuwa na combination ya vitu kama vitatu. Ya kwanza, kulikuwa kuna watu ambao wamefariki instantly baada ya tukio. Lakini mbili, kukawa kuna watu wanatupigia simu wako chini, maana yake ikaprove kwamba kuna watu wako hai. Sasa by logic unakimbilia kumuokoa yule aliye hai, kwa sababu akitoka maana yake atakwenda hospitali na kuendelea na tiba. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimetuchelewesha. Na maajabu ya Mungu, kasala karibu la 70 tangu hayo mambo kutokea, bado tuliokoa watu walio hai. Na walipotoka wamekwenda kwa hospitali siku hii wakaruhusiwa. Sasa unaweza kuona jinsi mambo yalivyo, kwamba katika kila gumu lakini huwa kuna exit. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunalipokea na tutamfikishia pia salamu za hizo Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu amelivalia njuga na sasa ameunda kikosi kazi maalum, kamati itakayopitia upya majengo yote ya Kariakoo. Na baada ya hapo kamati hiyo inaweza pia kupewa maelekezo ya kuanza tena kupitia majengo mengineyo katika miji mikuu ya kibiashara, ambayo majengo hayo kabla hajaleta athari, basi tu angalau tumekushajua kidogo sayansi ya ujenzi wake na namna ya uhimilivu kwa ustawi wa watu na Watanzania kwa ujumla.